Karibu msikilizaji wa Radio Habari Njema. Leo ikiwa ni siku nyingine tena, ni kualike kwa ajili ya kuangazia maisha ya mtakatifu wa siku. Leo ikiwa ni Disemba 19 mwaka 2024, na katika maisha ya mtakatifu wa siku tunaangazia maisha ya mwenye heri Urbano wa Tano, Papa. Urbano alizaliwa nchini Ufaransa mwaka 1310. Alibatizwa na kupewa jina Wiliam. Alisoma masomo ya teolojia na baada ya kuhitimu mafunzo hayo katika chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa, alijiunga na shirika la Wabenediktini, akapewa daraja la upadre. Baada ya upadrisho alitumwa kufundisha katika shule ya Wabenediktini na baadaye akateuliwa kuwa abati wa shirika lake. Tangu mwaka 1304 hadi mwaka 1378 mapapa walikuwa wanakaa mjini Avinyoni, Ufaransa badala ya mjini Roma. Kwa sababu ya machafuko mengi yaliyoenea kila mahali nchini Italia nyakati zile, ili kuweza kufanya shughuli rasmi mjini Roma, mapapa alituma mara kwa mara wajumbe wao. Papa Inosenti wa Sita mara nyingi alimtuma Abati Wiliam. Papa Inosenti wa Sita alipofariki mwaka 1362, makadinali walimchagua Abati Wiliam kuwa papa, naye akachagua jina liwe Papa Urbano wa Tano. Mapapa wengi waliomtangulia walikuwa wamekusudia mara nyingi kurudi Roma, lakini kila mara walizuiliwa na watu wenye mamlaka kama mfalme wa Ufaransa na wasaidizi wake. Hata baadhi ya makardinali walimzuia papa asiende Roma. Upande mwingine, machafuko mabaya ya nchini Italia yaliwaogopesha mapapa wengine wasirudi Roma. Papa Urbano aliwashtusha wote alipoamua kurudi Roma. Hakujali kama hali ya usalama ilikuwa mbaya au la, wala hakuwajali wakuu wa serikali ya Ufaransa walipojaribu kumzuia, wala hakuwasikiliza makardinali waliomshauri asiende. Papa Urbano alikuwa jasiri wala hakurudi nyuma. Katika miji yote aliyoipitia, Wakristo wa Katoliki wengi walisongamana barabarani kumwona baba yao wakimshangilia. Wakristo wa Roma walifurahia sana huku wakipamba nyumba zao kwa bendera za kila rangi. Baada ya shangwe hizo, Papa alitambua kuwa hali ya mji wa Roma ilikuwa mbaya sana. Makanisa mengi yalikuwa yamebomolewa na baadhi yalibaki magofu. Wakristo wengi walikuwa wamehama, hata mapadre walikuwa wamelegea katika imani na maadili yao, na watu maskini na wagonjwa walikuwa wengi sana. Papa Urbano alihuzunika sana, lakini hakukata tamaa. Papa alianza kazi kwa kuwalisha watu waliokuwa na njaa kali na kuwahudumia wagonjwa. Kisha waliojiweza aliwapa kazi ya kukarabati makanisa na nyumba za kitawa na kujenga makanisa mapya. Aliwafundisha na kuwahubiria mapadre na watawa wawe tena watu wa maadili mema na wawe chachu ya kuamsha tena imani kati ya watu. Kazi ilikuwa kubwa sana, hata akaanza kuelemewa pale alipoombwa kupeleka msaada kwa Wakristo wa Ulaya ya Kusini Mashariki waliokuwa wakisumbuliwa na Uislamu wa Turuki. Papa alikuwa hana msaada wa kutoa kutokana na hali ya nchi ya Italia kuwa mbaya. Alishuhudia vita hapa na pale, udanganyifu na ghasia. Mbaya zaidi, mfalme wa Ufaransa na yule wa Uingereza walichukiana sana, hivyo hawakuweza kupatana na kushirikiana kwa kabili Waislamu wa Uturuki. Matazamio aliyokuwa nayo Papa Urbano yakaanza kupotea na afya yake ikadorora. Hata hivyo, kidogo kidogo aliyakabili kwa uhodari matatizo haya kwa ajili ya Bwana wake ambaye alitaka kuwa mtumishi wake mwaminifu. Hatimaye hakuweza kufanya kitu zaidi. Akiwa na masikitiko moyoni, aliamua kuondoka Roma, akarudi Ufaransa na miezi mitatu baadaye akafariki dunia. Tarehe 19 Disemba mwaka 1370. Pamoja na kurudi Ufaransa, bidii zake za Papa Urbano zilifanya kanisa liwe na matumaini makubwa kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana. Aliweza kuimarisha imani ya waamini wake. Tafakari. Ninyi ni chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Tafakari ambayo inapatikana katika kitabu cha Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya 13 hadi 14.
Hivi ndivyo ambavyo tunafikia tamati, msikilizaji wa redio Habari Njema, katika kuangazia maisha ya mtakatifu wa siku. Na leo tulikuwa tukiangazia maisha ya mwenye heri Urbano wa Tano, Papa. Endelea kusikiliza redio Habari Njema na kuendelea kuifanya kwa kituo chako bora cha matangazo kwa yale bora zaidi kwa mwaka 2024.